On behalf of my family, with my fans, I appreciate for recognition of Mafia Boxing promotion here. Is doing very nice job. So I just give you some a little bit credit on what you identified in Tanzania. Thank you very much. Sasa niwaambie utaratibu ni ule ule. Utaratibu ni ule ule. Ni upi kwa upande kwanza nikwambia kwa upande wa wanavyuo. Mimi nikwambia na kupitia Vunja Bei ameniambia kuna costa 10. Kwa hiyo kama ni mwanachuo yoyote anapatikana chuo chochote cha Dar es Salaam, kuna costa 10 itawapeleka na kuwarudisha, maana usalama tayari upo. Lakini la pili, kwa mtu ambaye unapenda kuja na familia yako, unajua uzuri wa boxing knockout ya mama ni kama sikukuu. Yes. Kwa hiyo mtu anapenda kuja na familia, mke na mume. So unajua tena umemchukua mkeo unakuja unakaa, bado utaratibu utakuwa ni VVIP standard, yani treatment itakuwa ile nzuri, hutapata ghasia, hutapata chochote. Ila kubwa ambayo nimelipenda ni namna gani kamisheni yetu ya ngumi imekuja na utaratibu. Hatujakurupuka kumruhusu fighter mtu apigane wakati hali yake mbaya, no. Hii tumekwenda, hizi ni level za kimataifa. Kama unakwenda kwenye level za kimataifa lazima ufuate procedure. Boxer wako unamwona mpiganaji wako hayuko fiti, weka pembeni, angalia tuweze kumtibu, twende mbele. Nimependa maamuzi hayo, japo huenda kwa namna moja au nyingine mapokeo yakawa tofauti, lakini niwaambie, tukitaka kukua tusilazimishe vitu. Angepanda angekuwa mgonjwa tungeanza kusema fighter rojo rojo kala rojo. Kwa hiyo ni bora wameahirisha, anakuja akiwa fiti. Huyu hapa nimemwambia asiondoke, yuko fiti. Nimemwambia umekula ugali, umekula maharage, umekula nini, uko vizuri, achague chakula sasa hivi, akae ulingoni awe mzima, sio puu, sio puu, sio puu. Tunataka awe na nguvu yake, asimame. Kwa hiyo mimi nimependa hii. Kiukweli kamisheni ya ngumi mimi napenda niipongeze maamuzi waliochukua, na daktari tumemsikia hapa kazungumza. Kwa hiyo kwa mashabiki wote across Dar es Salaam na viunga vyake, Tanga, najua kuna watu wa Tanga, kuna watu wametoka Morogoro, wametoka Chalinze, wametoka Rufiji hapa, sehemu yote jirani jirani. Ijumaa tunakutana kwenye sikukuu. Na uzuri Ijumaa ni holiday. Yes. Kwa kama holiday maana tunaanza kuila sikukuu Alhamisi usiku. Tunakuja kuamkia Ijumaa hapa, tunakula bata hapa, usiku tunaona mpambano wetu. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule, na nitamuomba Vunja Bei. Nitamuomba Vunja Bei, mbali na kuwa na costa kwa wanachuo, atuongezee costa 5. Costa 5 iende Temeke, nyingine iende Kigamboni, nyingine iende ndugu zetu wa Bahari Beach huku. Ziwe na costa, kwa sababu mtu mwingine anasema bwana nitachelewa, basi linaenda 5. Wewe mwakilishi wa Vunja Bei, atuongezee basi 5 ziwe 15, ziende katika wilaya hizi hapa. Zinatule Mburahati tusiwasahau. Na wanapenda kupigana Mburahati. Zinakuja, zinawaleta na zitaturudisha. Na level seat kama ilivyokuwa mwanzo, watu wa chuo walitupongeza sana. Walisema level seat tumeenjoy, lakini sasa hivi nataka iwe VVIP treatment zaidi. Yaani wanakuja ki VVIP, gari inakufuata inakurudisha, unaangalia mpambano unaondoka. Na nimeambia a list ipo. Wale wasanii mnaona pale ni wakubwa, tuna wasanii wakubwa zaidi yao. Wanaongezeka wengine ambao tutaongeza nguvu ya hii, nguvu hiyo, nguvu ya hii, nguvu ya hii, lakini wasanii a list nimeona pale Alikiba na kanyongoneza kichwa. Kanong'oneza Alikiba, akamwambia Mwijaku nilivyoenda pale wewe hujajua tu. Nimetamani mchezo wa ngumi, nikamwambia mfalme unataka kuingia kwenye ngumi. Unataka kuingia kwenye ngumi, unataka kuingia kwenye ngumi wanyoshe zaidi. Nikamwambia ni kwenye muziki nishavuruga. Nimeona kwa vitasa vinarusha naweza nikarusha. Nikamwambia karibu, onana na Mafia Boxing, onana na commission ya ngumi wakuelekeze vigezo na masharti vya kufuata. Kwa hiyo nikwambie wasanii tutakuwa nao, na kama kutakuwa na msanii pia anataka kuni challenge. Maana wengine wakiwa mikoani kwa kaenda Mwanza anaongea ongea. Kama anataka kuni challenge aje pale. Tushindane kwa mdomo, aje pale kuni challenge. Nimemwambia Kasipul, mkurugenzi kaniambia namkatia tiketi ya ndege anakuja, nataka niwe fight ya mapema sana 12 kasoro. Fight ya mapema. Raundi zangu 4 tunaomba na Kasipul. Raundi 4 tu. Kwa sababu tunachukuliana poa, kuna watu wanakaa wananichukulia poa, wanaona tumbo hilo hichi, nataka niwaonyeshe. Kwa hiyo naomba raundi zangu 4. Kwa hiyo mimi mwenyewe Ijumaa.
Na pia kwa sababu Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo amesema pia wenye miili mikubwa, miili yenu mnayotumiaje? Kwenye hii jukwaa sasa muitumie.
Ndio vizuri, maana ukipiga unakutana na mafuta pwako. Ukija kukutana na mafuta kwako, mimi naomba Kasipul mkatie tiketi ya ndege mapema. Ijumaa mimi nianze kufanya mambo yangu. Ndugu zangu ni karibuni, sisi kama Vunja Bei na Mafia Boxing tunasema hii sio ya kukosa, ni sikukuu ya mapigano ya kisasi. Tunakwenda kulipa kisasi kwa hali ya juu. Mnajua ndugu yetu alichomfanya. Nakwambia tunakwenda kukupiga kweli kweli my brother. Tutakukunguta kweli. Thank you, thank you. I appreciate it. Tunakwenda kumpiga kweli kweli. Hapa nimembagua kitu, tutakwenda kumpiga kipigo kibaya. Maana sasa hivi hana changamoto yote, daktari kampima kaona mzima. Na sasa hivi anakula chakula cha kwao. Maana hawezi kupata food poison, chakula cha kwao tu kinapikwa. Kwa hiyo hawezi kupata food poison. Tunakutana Ijumaa mapema. Waluguru wanasema chikuli nanga nyanga anywe au Waluguru. Maana yake mapema sana tutakutana uwanjani ndugu zangu.
Nimemaliza kutoka Vunja Bei.
Asante Kutoka Mafia Boxing.
Mafia Boxing.
Sasa tupishe pia.